Ni huyo bibi kizee anayejikuta yeye kigagula mpaka kazidi viwango.
Eh.
Uchawi wake sasa unamtokea puani.
Mm.
Anajifanya oh, Hasani anafanya kazi ya bodaboda. Hivyo kila siku afanye bodaboda, hata nyinyi asiwapakie. Afanye bodaboda na mnaposhukia nyinyi na yeye ndio bodaboda yake inapakia hapo hapo.
Mm.
Na kwa nini hiyo? Maana bodaboda inapakia watu wa Urusi tu. Yule asichokijua watu tunajua kama kaida yetu washashambi wa mtaa.
Eh. Eh.
Yaani mimi fasta nishaenda nishachunguza nishaweka mafekechi zangu, sababu mimi data zangu ziko on.
Eh.
Ndio nishaenda hivyo na taarifa zake zote ninazo.
Eh.
Yule bibi Hasani kaekwa ndani. Hasani chakula ya joka sasa. Sijui anamfanyaje huko ndani mtoto wa watu we.
Eh.
Asije akatoka mazingira akawa tofauti.
Mm.
Hata sielewi.
Mm. Kwamba Hasani saizi anakaa na lile joka ndani ya nyumba?
Yaani ndio chumba anachokaa joka, ndio chumba alichowekwa Hasani.
Eh. Eh.
Na nasikia juzi hao vigagula wenzia wazee walikuja.
Mm.
Wamefika mpaka pale, walichoongea naye, walichozungumza naye, wanajua wao.
Mm. Ah, anyway, tuanze na kwa Hasani hapa. Mara mwisho mama Hasani yeye alituambia kuwa mwanaye yupo na mwanaye bado anapiga shughuli zake za boda. Wewe una muda gani hujamwona Hasani?
Hasani kitambo.
Mm.
Yaani kitambo sana. Na ndio kilichonifanya nikatake ushashambi kujua Hasani anaendeleaje. Hasani yupo au hayupo? Hasani bwana yupo, ila ndo kafungiwa huko ndani nao kigagula.
Mm.
Kamuhifadhi, naona kampa hifadhi ya maendeleo ya taifa. Aliona wanamchukua msukule wenzio kwa wanatenda kumfaidi. Naona safari hii amemchukua mwenyewe.
Na hao wenzake wanaosema walikuja usiku, walikaa naye wakaongea naye, ni akina nani hao na lengo lao lilikuwa ni nini?
Si hao wazee wa pamba au vigagula wenzia ni makuu ya magagula.
Mm.
Sio ndo mizimu, sio ndo kitu gani?
Mm.
Ndo walikuja wamekaa naye kikao. Sasa inavyoonekana anatakiwa yeye aende kule. Sheria sio wao kumfuata. Si alikuwa anabisha, lakini sheria sio wao kumfuata.
Mm. Mm. Mm.
Sheria ni yeye aende.
Mm.
Wamekuja tu kumpa hizo taarifa. Yeye ndo anatakiwa aende. Watu tuna data mpaka za mizimu. Wewe unaogopa?
Mm.
Watu wa vigagula mpaka tuna data hadi za mizimu. Wewe ushawahi kupata data ya mzimu wewe?
Eh.
Unaona hapa sasa leo data za mzimu. Yaani mzimu data yangu imewaka mpaka kwenye mizimu.
Ah, bana. Hii issue ya kufuga hilo dude hii imekuwa trended sana mtaani na watu wamemsema sana kuwa anafuga hilo dude, anafuga hilo dude. Na kweli yeye mwenyewe amethibitisha kuwa kweli analifuga. Lakini malengo yake si ilikuwa ni kupata pesa na kuwa na maisha mazuri, au kuna malengo tofauti na hayo?
Malengo yake ndo hayo, tamaa ndo zilimponza.
Mm.
Mpigo wa mwisho mwanae akajikuta kaoa jibibi. Yaani eka eka.
Mm.
Wanakula maviapo ya kijingajinga sio kuwa na kichwa wala miguu. Ndio kinachowaponza wao.
Mm.
Kwa ajili ya viapo vyao visivyokuwa na maana. Sasa hivi vyote vimemrudia. Ndo haya anapata mateso ya kukaa na joka nyumba moja.
Mm.
Ndo haya anapata mateso mwanae sasa hawezi kutoka nje.
Mm.
Amejikuta tu anamfungia ndani, yani mwanae sasa hivi amekuwa kama msukule na ufuga yeye mwenyewe. Sababu mtu ambaye anakaa ndani hatoki nje, huyo ni binadamu gani?
Mm.
Hata watoto wanaofugwa kwa watoto huko wanajifanya wakishua, mpaka ukimtoa nje anakuwa kama kuku broiler. Ajue aelekee wapi.
Eh, kweli. Mm.
Sasa wewe umemweka mtu ndani, maana anataka awe broiler.
Hatari sana. Ah, issue mbona ngumu sana. Umesema kuwa ana safari ya kwenda huko kwa hao wazee, na wewe umesema una uwezo wa kujua kwa sababu wewe tunakujua, unaweza kuta umeshachunguza, umejua kuwa anaelekea wapi na anaenda kufanya nini na ni kwa siku ngapi, au bado hujachunguza ukajua ni wapi anaelekea?
Kuchunguza nimechunguza, ila sasa uchunguzi wangu unadunda kwa sababu gani?
Mm.
Kama ni kwa mizimu, safari hiyo ataifanya usiku kwa usiku, ambao watu tumelala, wao ndio ekaeka tena huko nje.
Usiku.
Kwa hiyo ni ngumu sana kujua, maana hawezi kuondoka asubuhi wala mchana.
Ah.
Yaani yule ni usiku kwa usiku, sababu tayari maagano ni ya mizimu.
Mm.
Hawezi kumuita eti mchana kweupe hivi aende, anapitia wapi?
Hawezi.
Unaweza kushangaa hata mizimu yenyewe kumbe inakaa kwenye muembe huo.
Mm.
Labda usiku akiugonga unafunguka kwa ndo nyumba. Kwa hiyo kuna utofauti, huwezi jua safari kama hizo za kwa mizimu.
Mm. Na kumbe ni safari ya kwenda tu na kurudi, au anaweza kakaa siku ngapi huko?
Hapo sasa anajua yeye na mizimu yake huko. Ataenda atakaa siku ngapi?
Atafanya nini anajua yeye.
Mm. Lakini mara mwisho alikuwa na mpango wa kuliachia hilo joka, na yeye mwenyewe alikuwepo tayari kuliachia hilo joka, lakini alisema mwanaye Hasani hawezi akamwachia. Kuna habari gani sasa hapa mtaani juu ya hilo swala yeye kuliachia hilo joka?
Hasa akisema aliachie, unajua vitu vya kijini jini na mizimu mizimu vinaenda yani vinamalizikaga kiubaya ubaya tu.
Mm.
Anaweza akasema aliachie likaanza kukaa huku mitaani, likaanza kuzuru watu. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu tu nataka kumshauri kama mtu mzima kileja asiojielewa.
Mm.
Nachotaka kumshauri mimi ni bora aende huko kwenye hiyo mizimu yake akawaombe ajue wanamsaidiaje. Lakini akisema eti atumie paniki aliachie, likizuru watu, wewe bibi, polisi inakuhusu.
Mm.
Kipigo tutakuchezeshea wewe na polisi inakuhusu. Usijitoe kabisa akili na wakati una akili zako.
Eh.
Uje uliachie, uliachie, uliachie wapi? Mbona ulivyolichukua kutuletea mtaani tukawa tunatembea nao? Ukaenda ukalifungia nasi, ulikuwa unataka lilikuwa linakupa wewe faida.
Mm.
Sasa hizi limeshamaliza kukupa faida linakupa hasara tena unataka kupanukwa, uanze kusema eti sisi lile joka uliachie. Subutu. Liachie tukufurahishe.
Kuna taratibu zipi za kuweza kuliachia ile dude liweze kurudi sehemu husika, au hamna taratibu zozote zinazotumika?
Taratibu anazijua yeye mwenyewe na uchawi wake. Taratibu zake mimi nataka nizijue za nini?
Eh.
Taratibu anazijua yeye, ila tahadhari ndo nishampa.
Asiliache mtaani.
Achana na hilo joka. Jua kabisa unalipeleka wapi.
Mm.
Unatakiwa ulipolitoa ndo ulirudishe.
Mm.
Usipanuke panuke kwenda kutuletea joka kutuwekea mtaani. Tunataka majoka ya kibisa sisi. Tukitaka majoka sisi tunaenda kuyaangalia huko.
Eh.
Ukatuletea joka sisi la maajabu ambalo ukipita mahali limeongea, upite mara limekufa, yani eka eka we bibi we hangaika na joka lako.
Eh.
Unajua ulipolitolea.
Eh. Ah. Bana ahangaike na joka lake, anajua alipolitolea. Lakini mama Salama kidogo wewe ni mzoefu kwenye haya mambo ya kishirikina. Nje ya yeye mama Hasani kuachana na hilo joka, ana uwezo wa kumkabidhi mtu yoyote ambaye labda ni mchawi mwenzake, akamwambia bana, kaa na huu mzigo unaweza kukusaidia kwa hiki na hiki na hiki, kama una mwanao toa, mambo yaweze kwenda.
Yaani hiyo ni makubaliano tena ya kule kule kwenye mizimu yao kwamba saizi nalitoa mikononi mwangu nalikabidhisha kwa mtu fulani.
Mm. Mm.
Ndio maana natakiwa aende. Akifika huko yeye ndo atajua anafanywaje. Mimi siwezi kumjibia sana, yeye ndo anatakiwa aende.
Maana akienda kule si masharti namba moja ikiwa atakuwa Hasani achukuliwe. Haoni kama Hasani anaweza akapotea hivi moja kwa moja.
Atajua ajui, kwani alivyoingia mikataba alijua kuwa unapojua kula ujue na kulipa.
Eh.
Sasa wewe zao ushakula. Hata ukiambiwa mtoe Hasani fresh tu.
Eh.
Wewe funguka wape Hasani, kwa sababu na wao ndo malipo yao. Wewe unataka wewe upewe tu kwa kuwa wewe nani?
Eh.
Au inahusiana nani? Una ukoo nao? Au shobo zako za kutaka tamaa za hela? Ukiona ukikaa haya umeshoboka, una nini? Umeenda kujenga Masaki? Si eka eka tu uko hapa paegemea ulipe, tuko wote Uswahilini pase. Vitu vingine msipende kupanukwa. Oh, wewe Filimaso namba hiyo. Wewe aliandika namba ya Filimaso, wewe hela hapendi.
Eh.
Kuna mtu dunia hii hapendi hela.
Kweli.
Chukua wewe zote kaa nazo, si za kwako.
Eh.
Chukua kaa nazo mwenyewe. Hivyo kwa watangazie na wenzako matangazo barabarani, wewe kuna jiunge na Filimaso. Ungekuwa vitu tunajiunga kizembezembe, sisi tungekuwa tunadaiwa sisi.
Eh.
Tungekuta tumeenda kuzichukua tu tulipe kama watoto na waende babu. Choka.
Kwamba naona daiwa.
Madeni kawaida.
Eh. Wapi na wapi?
Madeni hatari, sio poa, sokombiso.
Eh. Watu hawalali.
Ulali unalazwa na nini?
Eh.
Saizi umeamka kama umetoka kunanilia kuingia night, unafaa kutinga.
Sasa wewe mwenzio anaishi maisha mazuri na anaenjoy kabisa.
Sasa ana enjoy nini sasa hivi anateseka nayo minyoka?
Eh.
Hivyo una enjoy kuishi na nyoka, nyoka anatakiwa aishi ndani.
Eh.
Sheria ya nyoka si anatakiwa akae porini huko.
Eh.
Nyoka anaishi ndani. Hamna nyoka anaweza kuishi ndani, hamna hata amani anayoipata, ni mateso tu bila chuki.
Ah, basi sawa. Mama wa Latifa, mama wa.